Na mbichi zitakuwa zinatambulika kufikia mwendo wa saa 11 pale ambapo kura zitaanza kuhesabiwa, na bila shaka kabla ya siku ya kesho utakuwa na mshindi wa kiti hiki cha useneta katika kaunti ya Bungoma. Kwa hivyo basi salia kuwa macho yetu, tutakuwa tunaungana nawe baadaye utufahamishe kwa kina zaidi yanayojiri kutoka sehemu hiyo. Kwingineko mtazamaji, ni kwamba kwa mara ya tatu chini ya wiki mbili, kamishna mwingine wa IEBC amejiuzulu. Kamishna Francis Wanderi amejiuzulu mapema leo na kufikisha idadi ya watatu waliojiuzulu kati ya wale wanne wanaotajwa kuwa waasi wa IEBC. Je, kujiuzulu kwake kuna maanisha nini kwa tume ya IEBC ambayo huenda ikabaki bila kamishna yoyote mwakani? Ruth Sarmoi anafuatilia taarifa hii na sasa tunaungana naye kutoka kaunti ya Nakuru. Alichanganua suala hili na wakili Ruth.
Nick, kumbuka kwamba Francis Wanderi anajiuzulu baada ya Juliana Cherera na Justus Nyang'aya baada tu ya jopo kazi lililoteuliwa kuangazia suala hilo kwa ya maafisa kamishna wanne hawa ambao kutoelewana na kufuatia uchaguzi. Ungana tu na wakili Kipkoech kwa watatu hao. Karibu sana kwa kuungana na watatu hao. Wameji katika jopo hilo ama sio lazima wafike katika jopo hilo?
Ya katiba ya Kenya inasema tume ya kuchunguza watu kama hawa makamishna ama independent officers, wakati wanafanya kazi hiyo, kazi yao ni kuchunguza.
Na msamahani Ruth Sarmoi kutoka kaunti ya Nakuru, bila shaka pale picha yako imekufa ganzi, lakini hapo baadaye nitakuwa kutafuta kidogo tuweze kupata huu uchanganuzi na upambanuzi kuhusiana na suala hili la makamishina watatu tayari kati ya wale wanne kujiuzulu kutoka kwenye nyadhifa zao wakiongozwa na aliyekuwa ama tuseme bado ni naibu mwenyekiti wa tume ya IEBC Bi Juliana Cherera. Manake tayari ameandika barua yake kwa Rais William Ruto ili kukubaliwa kujiuzulu kutoka kwa wadhifa wake. Kwingineko ni kwamba huduma kwa vijana nchini NYS inapania kuzalisha samaki wadogo wadogo ikishirikiana na Wizara ya Kilimo Kenya kuzalisha tani 20,000 ya samaki katika vidimbwi kila mwaka. Na Wizara ya Kilimo inapendekeza kilimo cha samaki Busia, Kakamega, Lamu, Marsabit, Nyandarua, Isiolo na Siaya, ila kuna uhaba wa samaki hao wadogo wadogo. Kujihusisha kwa kuzalisha samaki hao kwa NYS ni miongoni mwa hatua za idara hiyo kuchangia katika uzalishaji wa lishe bora humu nchini.
Eneo la Yatta, kaunti ya Machakos ni kame, ila kuwepo kwa Yatta Canal kunafanikisha kilimo cha unyunyizaji maji. Mojawapo ya miradi ikiwa ni kilimo cha samaki kinachofanywa katika kituo cha huduma kwa vijana.
We are happy the station has a lot of facilities. The zero grazing unit where we have milk production, rabbit farming, greenhouses, the fisheries which you've just started late last year, and the beekeeping which is now upcoming.
Mradi huu wa kuzalisha samaki wadogo hapa Yatta ni wa kwanza katika kituo hiki, huku samaki wanaokuzwa hapa ni aina ya tilapia na catfish, zikiliwa na zaidi ya maafisa 4,000 walio mafunzoni. Kulingana na mkuu wa chuo hiki cha mafunzo ya kilimo, vijana wengi hawajapata manufaa ya kujihusisha na kilimo chochote kile.
Traditional agriculture has been seen as an occupation for those who are retired, or an occupation for those who have not scored very good grades in their Form 4, which is not right. What I would say, what I would tell the youth is, let them look at the whole value chain in agriculture. There are so many areas where one can get engaged in.
Kwa sasa Mkenya mmoja hula kilo 3 ya samaki kwa mwaka, na hii inatarajiwa kuongezeka hadi kilo 10 iwapo uzalishaji wa samaki katika vidimbwi utaimarika na kufika hadi tani 150,000 mwaka wa 2030.
Taasisi ya utafiti wa kilimo ya samaki KMFRI imeidhinisha maeneo 60 ya kuzalisha na kuongeza samaki kote nchini, huku pia ikihamasisha wakulima kuhusu uhifadhi wa samaki wanayovuna, kudhibiti hasara zinazotokana na ukosefu wa soko. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Kwingineko ni kwamba kanisa la Methodist limejipata kwenye njia panda kwa mara nyingine tena baada ya baadhi ya viongozi kutofautiana na uongozi uliopo kutokana na kile wanachokitaja kuwa upinzani ndani ya kanisa. Wakizungumza hapa Nairobi, maaskofu wa kanisa hilo wanamlaumu Kasisi John Ndombura kwa kutumia mamlaka yake vibaya na kukosa kuwajibika ama kuwajibikia mgawanyiko unaoshuhudiwa kanisani humo. Kulingana na maaskofu hao, mali ya kanisa hilo inaporwa na baadhi ya viongozi wa kanisa wakionekana kukinzana. Aidha, wameutaka usimamizi wa kanisa hilo kutafuta suluhu kumaliza mzozo uliopo haraka iwezekanavyo.
The entire church is in disarray and it no longer serves its God-sent mandate. This kind of dissatisfaction among its members is now threatening to splinter the Methodist Church in Kenya and bring irreconcilable divisions. We are perturbed by the misuse of trustees in being enjoined in court cases that have nothing to do with the church property. They play no role in electing the presiding bishop. The inclusion of trustees in court cases about elections is against the standing orders. The Coast Region members are completely aggrieved by the wanton allocation of church land to people strangers to that community. No meaningful reconciliation can take place at the coast without restoration of their land. The current crisis in the church must be urgently resolved to avoid spiritually bankrupting the church.
Mtazamaji, baada ya kura ya urais tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu ni kwamba tume ya IEBC iligawanyika huku makamishna wanne wakijitenga na wale watatu walioongozwa na mwenyekiti Wafula Chebukati, na hao wanne wakaongozwa na Juliana Cherera ambaye ndiye naibu mwenyekiti katika tume ya IEBC. Na baada ya hapo basi njama imekuwepo ya kuondoa hao wanne afisini, lakini siku chache ambazo zimepita, kati ya hawa makamishna wanne tayari watatu wamejiuzulu na wa mwisho kujiuzulu siku ya leo asubuhi ni Francis Wanderi. Bila shaka mtazamaji, ambaye kwa sasa ningependa tupate ufafanuzi wa kina zaidi kutoka kwa wakili mwenzangu Ruth Sarmoi kutoka kaunti ya Nakuru. Anaungana na wakili mmoja ambaye sasa atatusaidia kufafanua na kudadavua swala hili kwa kina zaidi. Ruth, hebu tufahamishe, je, kutoka kwa wakili, kutoka kwa mdomo wake, pengine hili lina maana gani sasa kwa tume ya IEBC? Je, kutakuwa na utata kutokana na makamishna hao wote kujiuzulu?
Naam, tutajumuika tu na aweze kutueleza. Irene Masit ndiye amebaki sasa katika tume hiyo ya IEBC. Kumbuka kwamba Chebukati na wengine watatu, Boya Molu na mwenzake, wanastahili kuondoka ofisini mwaka ujao. Hali itakuwa vipi kwa jopo kazi ambalo limeteuliwa kuangazia suala hilo la maafisa wanne hawa IEBC?
Asante sana. Tume hii ya Aggrey Muchelule lazima ifanye kazi kulingana na kipengele cha 251 ya katiba, na kazi yao ni kuchunguza kama kulikuwa na hujuma ya kikatiba, ya kisheria, na kama walihujumu chapter 6 ya katiba ya Kenya. Baada ya hapo, wanatakikana wapeane mapendekezo kusema kwamba kulikuwa na hujuma ya kikatiba na fulani anatakikana kutolewa ama fulani hatakikani kutolewa. Iwapo watasema mtu atolewe ama kulikuwa na hujuma ya kikatiba, hao ambao watatajwa bila shaka lazima wao wamepewa nafasi kujieleza na kuleta mashahidi kama itatakikana. Lakini ukweli ni kwamba tunapozungumza, Independent Electoral and Boundaries Commission katika taifa hili letu la Kenya sasa haina uwezo tena kuendelea kufanya kazi yake ya uchaguzi na mipaka, kwa sababu mwezi wa Januari mwaka ujao hakutakuwa na kamishna watatu ambao inasemekana kwamba kulingana na kipengele cha 250 kwamba lazima pawe na minimum ya kamishna watatu ndiposa tume hii iendelee kufanya kazi yake kama IEBC.
Iwapo jopo kazi hilo itawataka Cherera, Nyang'aya na Wanderi wafike mbele yao, na wana haki ya kufika mbele ya tume hiyo kujibu mashtaka ambayo yamewekwa mbele yao?
Wako na haki ya kwenda katika tume ya Muchelule kwa sababu kuna petition ambayo imewataja Pili, kutakuwa na mapendekezo ya kuhujumiwa kwa kikatiba, kutakuwa na mapendekezo ya watu fulani kutakikana kutolewa. Kwa hivyo kama haya mapendekezo yatafanywa na tume ya Muchelule, itakuwa ni vizuri kikatiba wapewe nafasi waje wajieleze na walete mashahidi. Kwa hivyo wako na haki ya kufika pale na kupeleka mashahidi, lakini kama wataenda huenda wakahujumiwa zaidi kwa sababu ya yale mapendekezo ambayo yatatolewa na tume hiyo.
Na iwapo Irene atatemwa nje na jopo hilo, hali itakuwa vipi kwa tume hii mwaka ujao? Kumbuka ifikapo Januari watatu wanastahili kuondoka. Kwa hivyo na iwapo jopo kazi hilo ambalo limeteuliwa litapendekeza kwamba Irene atolewe, hali itakuwa vipi kwa tume hii?
Asante sana. Katiba kipengele cha 251 inasema tume ya Muchelule inatakikana ifanye kazi kwa haraka sana. Kazi yao ni ya upesi, na baada ya kutoa mapendekezo, rais anatakikana kutekeleza mapendekezo haya chini ya siku 30. Hawezi kupitisha siku 30, lakini vile tulivyo sasa tuko Disemba na tayari hawajaanza kazi yao, inamaanisha kwamba watafika Januari kabla wamalize ama kabla wapeane mapendekezo yao. Hivyo ni kusema kufika mwisho wa Januari hatutakuwa na makamishna watatu ama zaidi, na hivyo ni kusema kwamba kazi muhimu ya tume hii ya Independent Electoral and Boundaries Commission haitafanyika kutoka Februari kwa sababu tutakuwa na uchache wa kamishna. Kamishna moja ama wawili hawawezi kuendeleza kisheria kazi na mahitaji ya tume hii ya uchaguzi na mipaka. Kwa hivyo kama Wakenya tutakuwa na shida kubwa sana kwa sababu tume hii haitaweza kutekeleza jukumu zake kulingana na kipengele cha 88 ya katiba ya Kenya.
Naam, shukran sana. Tungependa kuzungumza naye zaidi. Kumbuka ifikapo mwaka ujao tume hiyo inastahili kuzungumzia masuala ya mipaka, na tutaweza kukujuza zaidi katika maongezi yetu ambayo tumeweza kuelezwa na Ngetich ya kwamba tume hiyo inastahili kuwa na angalau maafisa watatu wanaoweza ili waweze kutekeleza jukumu lao katika katiba. Kwa hivyo sina mengi, lakini tutakujuza zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye.
Asante sana Ruth Sarmui kutoka kaunti ya Nakuru.